Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Juni 22 mwaka wa 2020, Tekashi 6ix9ine aliingia kwenye historia kwenye career yake ya kimuziki baada ya wimbo wake Trollz alompa shavu Nicki Minaj kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Cha kushangaza, Trollz imekaa nafasi ya kwanza kwa wiki moja tu, na Juni 29 wimbo huo ulishuka kwa kasi toka kwenye nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 34 kwenye chati hii ya Billboard na kuingia kwenye historia mbaya ya wimbo huu kushuka kwa kasi toka nafasi za juu zaidi kwa zaidi ya miaka 60 kwenye historia ya Billboard. Imedaiwa kuwa chanzo cha kushuka kwa wimbo huu kwenye chati za juu on Billboard Hot 100 ni kutokana na kushuka kwa mauzo ya wimbo huu kwa asilimia 92 na pia streams kushuka kwa asilimia 62. Kwa sasa Tekashi 6ix9ine ameweza kuachia ngoma mpya inaitwa Yaya na humo ndani ameimba kwa Kispanish. And now time let's go back Africa, South Africa kwa Madiba. Sahau kuhusiana Sho Madjozi kuingia kwenye nomination kubwa ya tuzo za BET na kushindwa. Story positive toka kwa mwanadada huyu ni kuwa amesign deal na Sony Music Entertainment Africa, tawi la Epic Records kutokea state nchini Marekani. Kwa sasa Sho Madjozi anaungana na mastaa wengine wakubwa toka Africa walio chini ya Sony kama vile Davido, D'Banj, aka Kwesta, Shasha na wengine pia. Now time tunasubiria kuona makubwa kupitia muziki wa Sho Madjozi pamoja na Sony. Though Africa, watu wengi wamekuwa wakilaumu kampuni hii kuwa imekuwa ikiua vipaji vya wasanii kutokea Africa. It's all about good music. The Young Money Boss Lil Wayne ameachia album yake ya Free Wiz Album kwenye digital platform zote. Hapo mwanzo Free Wiz Album iliyotoka Julai 2015 ilikuwa inapatikana kwenye mtandao mmoja tu wa Tidal pekee. And mwezi huu wa Julai, Wiz ameamua kuiachia album hiyo rasmi kwenye maduka yote ya mauzo ya ngoma hapa duniani. Free Wiz Album ni album yenye jumla tracklist 13 na artists ambao wameweza kupewa mashavu na Lil Wayne kupitia album hii ni pamoja na Jeezy, Wiz Khalifa, Junior Red pamoja na Kari Ganzi. Kwa sasa Lil Wiz anazungumza kupitia album baada ya Carter 5, ikaja Funeral Album, ikafuata Funeral Album Deluxe Edition and now time Free Wiz Album is out. Muziki wa female rapper Cardi B unazidi kutoa dosari tena baada ya kudaiwa kuiba baadhi ya mashairi na kutumia kwenye kazi zake mbili, moja iliyoshirikishwa na Blueface kupitia single ya Thotiana Remix na nyingine ni kupitia single yake ya Clout. Madai hayo yameweza kutolewa na The TikTok Queen, pia female rapper aitwaye Dela West walipokuwa wakijibizana kupitia kwenye mtandao wa Twitter, ambapo Dela alidai kuwa kwenye Thotiana Remix Cardi B aliweza kuchukua mashairi kupitia freestyle aliyowahi kuifanya mwanadada huyo kupitia kwenye beat ya Thotiana, beat hiyo hiyo ambayo mwanadada Cardi B aliweza kuitumia kwenye remix. Madai mengine kutokea kwa mwanadada Dela ameweza kudai kuwa hata kupitia single ya Clout mwanadada Cardi B ameweza kuchukua mashairi kutokea kwenye freestyle yake. Though mwanadada Cardi B ameweza kukanusha madai hayo yote na kudai kwamba kupitia Thotiana Remix aliweza kuiandika mashairi mara tu baada ya kupewa nafasi na Blueface pamoja na Wack ambao ndo wamiliki wa ngoma hiyo. Na kuhusiana na Clout, ni moja kati ya single ambayo kwa mwaka wa 2020 alikuwa ameanza kuandika mashairi tangu mwezi January. Though mwanadada Dela amedai kwamba kuanza kuandika mashairi mwezi Januari haimaanishi kwamba ndo aliumaliza wimbo huo katika kipindi hiko, kwani kuna baadhi ya mashairi yake yanapatikana kwenye single hiyo. Tukibaki kwenye stori hizi hizi za wizi wa mashairi, The Philadelphia rapper Meek Mill pia amefunguliwa mashtaka na record label ya Dream Rich Entertainment kwa madai kuwa Dream Chasers pamoja na Atlantic Records, Meek Mill alitumia mashairi yaliyokuwa chini ya usajili wa lebo hii na kujimilikisha kwenye kazi zake mbili. Kazi ya kwanza inaitwa 100 Summers na kazi ya pili inaitwa Cold Heated 2. Hizi ni ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yake iliyotoka mwaka 2018, album inaitwa Championship. Kwenye mashtaka haya, lebo hii inamtaka rapper Meek Mill kulipa dola 75,000 kwa kila kazi ama zaidi ya dola 300,000 kwenye jumla kazi zote hizi mbili. Hii ndio story ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Triple Versation, Double Man, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS.